Sasa nyinyi nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Eh? Basi makelele sasa itoshe hapo. Niko na
Twarũgama mũthenya wa ũmũthĩ kũmũririkania atĩ president nĩokire gũkũ ũmũthĩ nĩgetha maũndũ marĩa twĩrĩire matuĩke ma kũhinga na maũndũ marĩa tũbangĩire matuĩke ma gũkinyanĩra na barabara citũ ihingũrwo, tondũ mahinda ma siasa nĩ mathiru, rĩu nĩ mahinda ma kũruta wĩra, na twamũthaitha mweterere wĩra ũcio ũrĩke. Thengiũ mũno andũ.
Sasa nyinyi nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Eh? Basi makelele sasa itoshe hapo. Niko na waziri wangu hapa anaitwa Rebecca Miano, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Veronica Maina, senator wa kutoka Murang'a, mpigeni makofi. Niko hapa na PS wangu Bwana Mariro, atamalizia sisi hospitali, mpigeni makofi. Niko na Sabina Chege kutoka Murang'a, mpigeni makofi. Niko hapa na Kawanjiku, mpigeni makofi. Niko hapa na Bwana Mbugua, mpigeni makofi. Niko hapo na Simon King'ara, mpigeni makofi. Niko na Salome Muya, PS wangu, mpigeni makofi. Niko hapa na Modongo wa Ruiru, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Muthoni Mary, ananisaidia mambo ya hospitali, mpigeni makofi. Niko na Bwana Kororia, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Nyamo, mpigeni makofi. Niko na huyu anaitwa Karobio, mpigeni makofi. Niko na mama anaitwa Jane Kagire kutoka kule Laikipia, mpigeni makofi. Niko na huyu mama anaitwa Alice Ng'ang'a kutoka Thika, mpigeni makofi. Niko na Deputy Governor wa Nairobi Bwana Muchiri, mpigeni makofi. Niko na Dona hapo, mpigeni makofi. Niko na Bwana Gadesha ambaye ni Deputy Head of Public Service, mpigeni makofi. Niko na Engineer Kerago, mpigeni makofi kutoka Limuru. Niko na Bwana Mwangi ambaye ni PS wangu, mpigeni makofi. Basi niko na Bwana Mashua, mbunge wa Kiambu, mpigeni makofi. Na niko na Mama Mainge kutoka hapo, mpigeni makofi. Asanteni sana watu wa hapa Githunguri, nimeshukuru sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Thank you very much. Thank you very much. Niko na Kimani Ichung'wah ambaye ni leader wetu wa majority.
Nataka nikwambie ile kazi umetuambia ya Kiambu, out of the housing fund, ile pesa tumeweka Kiambu is a total of 46 billion yenye inafanya kazi hapa Kiambu, na tunakushukuru na tunakuambia uendelee na hiyo kazi. Kazi ya kelele isikuweke uoga hata kidogo, sababu ile kazi tulikupea ni hiyo ya maendeleo. Asante, Mungu akubariki.
Kawaida tu ni maneno ya siasa ndio hivyo, lakini tunasonga tukisonga, si namna hiyo? Otherwise mimi tuko na MCAs hapa wengi. Wape makofi ya MCAs wa area. Asanteni sana. Basi watu wa hapa Gatamayo, watu wa Lari, watu wa Kiambu, mimi nataka niseme asante sana na watakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime. Thank you very much and God